Jambo bandugu yangu, leo ni tarehe 16 mwezi wa tatu mwaka 2025. Ni Remi Alonda, msemaji wa FPDC ML ambayo ilikuwa inaongozwa naye marehemu Lieutenant General Kibukila Mtetezi Tresor wa Seba. Mzee Kibukila ametuacha tarehe 14 hii mwezi wa tatu mwaka 2025. Bandugu yangu, kama tunakuya kusema hapa ni kuhusu maaudio zenye ziko napita mu mareseaux sociaux, audio za kutaka kumuchafula Kibukila. Batoto yote ya Sud Kivu, ni nani ajui kazi yenye Kibukila alifanya juu ya kudefendre Sud Kivu? Leo kama tuko nasema Haut Plateau, natia Kongole wote kwa mtemwe, ni nani ajui kwenye benye Kibukila alipigana juu ya kupatia kuvaloriser Congolais na mu Haut Plateau, donc kule Maminembwe, juu ya kuprotéger littoral ya Lac Tanganyika na kuprotéger sehemu zote. Ikwe gouvernement, ikwe sie baraia, tuko batemwe. Kibukila akukuwa soda réseaux sociaux, Kibukila akukuwa soda ma YouTube. Oh, mie mie mie. Kibukila alikuwa anafanya kiona danger, alikuwa anafanya kazi ile yenyewe inatakiwa population bafanyie juu ikuwe vizuri na bafanye makazi zao. Amkusikia hata siku moja Kibukila na kidnape mutu, amkusikia hata siku moja Kibukila anaenda iba mutu, ubi anaenda iba ma ONG fulani, sa vile yenyewe mnasikiaka kwa magrupe ingine mwa hii territoire yetu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Lakini Kibukila alikuwa anafata pale kwenye enemi iko juu ya kutafutia population ya Fizi, Uvira na Mwenga amani. Na ndio maana hadi vile anaenda mkaburi, Kibukila kwa hata siku moja kupata hata sanction internationale, parce que il respectait les droits de l'homme. Alikuwa anafanya kazi yake, na akiwa kwenye vita alikuwa anafuata ule adui wake, anafuata ule mwenye na bunduki, ule mwenye anakuja kuharibisha usalama, ndio mtetezi alikuwa anafuata. Ba mingi bako najiuliza mtetezi alikufa aye. Ni mabari mingi bako nawapatia ma réseaux sociaux ya kifo cha mtetezi. Mabari yenye mko nasikia ma réseaux sociaux bandugu ni habari za bongo. Mtetezi alikufa hivi. Na avani tseme benye baliua mtetezi ni bandugu yetu ya CNPSC. Tunasema hivi na tunaamua kusema kwa sababu ya maneno ambao wako nasema, kwa sababu ya information kupatia ba journaliste juu baseme kwa kuchafula mtetezi. Munajua après Bukavu kuanguka, muliona agitation zote zilikuwa hapa. Twende twende Kamanyola, twende Kamanyola. Batu balisabu kama kuko adui ule M23 iko deja mu Haut Plateau, précisément à Minembwe. Baada kabla kwanza Bukavu yaanguka, mu Haut Plateau tulipotezaka ungine shujaa wetu ambaye anaitwa General César Paix à son âme, ambaye alikufaka kwenye vita kati ya FARDC na bale bagoigo ya M23 Twirwaneho mumulima ya Kiamba pale Kalingi. Mtetezi alikuwa nakutaniwa huku chini. Mtetezi akasema deja problème inaingia kule yulu, ifo nende kule yulu, ni organiser kule yulu juu Mnyarwanda asipate nguvu. Kama tuna maîtriser mwenye mu plateau, huyu mwenye na Bukavu hataweza. Parce que panya ya ndani ndio inaingizaka panya ya nje. Mtetezi alipanda kule yulu kwenda kuorganiser ma troupe, na depuis Bukavu yanguke, depuis Sud Kivu vita ingie mu Sud Kivu hivi vya M23 muko na parce que mushasikia mplene munapiganiwa. Kuko napiganiwa ni ku telefone tu, ni ku réseaux sociaux tu, ni ku WhatsApp tu, kufasi fulani na mtu aenda kala chini ya mtu kufasi fulani. Me kila siku muko na kazi yenye iko nafanyiwa mu Haut Plateau yenye mtetezi na wengine wenzake wenyewe wako nabo mu Haut Plateau bali kwa nafanya juu ya kutetea zile eneo zenye ziliachwa vide na FARDC. Leo kuko ma audio ziko na circuler za Mukibembe, aseme alikuwa sasa kuzisha, aluzisha kama mingini yetu.
Mwingine gani mtetezi alikuwa kamo Minembwe? Mtetezi ndio alikuwa alishakala, alikuwa Minembwe depuis siku gani? Akaiacha Minembwe siku gani? Minembwe ilikuwa occupée na FARDC, Mikenge ilikuwa occupée na FARDC, na hapo watu ndio waliacha hiyo mingine kwa adui. Na mtetezi alikuya sasa kuanza kupigana bale watu juu alirécupérer ile maplace jusqu'à ce que leo ashafanya kisha aliondoka, anaacha anafanya hatua fulani, na bado ndo mpango alikuwa nayo yenye ilituma yeye anakuya kushuka kuchini juu ya kupanda kule yulu ya kwenda kumaliza hivyo vita. Lakini kweli hatuna shukurani, hususan kabila letu la Wabembe, sio na sio Wabembe wote, bali ni ndugu zetu wa CNPSC njoo wako na manipuler watu, kudanganya watu, kutaka kuharibisha jina la mtetezi. Mtetezi tayari mmeshamwangusha, asha kufa. Mlimchafua akiwa mzima, msimchafue akiwa maiti. Mwache apumzike salama. Watu wengi wanajiuliza mtetezi alikuwa kushuka kuchini yaye. Baada ya mtetezi kurecevoir vitu, msaada ambao tuseme tuko napokea kutoka kwa gouvernement congolais juu ya hii agression yetu kwamo, mtetezi aliamua, alikuwa na strategie nyingine ya vita ya kusema hapana, ifo nishuke juu nende nikusanyishe matroupe yangu yote, nipande tuangalie, tuatake nani, turécupérer kwanza Minembwe, tupunguze nguvu. Même les FARDC étaient au courant na kazi ile mtetezi alikuwa anafanya na kazi alikuwa anataka afanye. Mtetezi alishuka juzi le 13 akafika Baraka. Kufika Baraka akakutana na watu ambao alitaka kukutana nao Baraka, akaenda ili aende Lusenda akutane na vingine, apande na vikosi vyake vyote baurudie tena mu front. Soda anasimamaka kwenye huko basoda wengine, soda simamaki kwenye huko raia. Kuko barrière yake nyiko pale ya soda wake mwenye masiaka Toronto, ko Toronto, komanda Toronto ule mwenye iko pale mkijiji cha Lotete pale Lweba. Mtetezi alifika pale akasimama pale akafanya mkutano pale na makamanda wake, akaanza kuwatuma, wewe ende hivi, wewe ende hivi, juu kukusanya vitu vyote, kuréunir mambo yote ili itafanya apate kwenda kufanya vita vizuri na kati mu plateau. Niko nasema hivi kufatana na maaudio yetu tukushapokea mille audio za batu kutaka kuchafua jina mtetezi, ila hivi havikuwa vitu mimi kusikia kusema hapa. Comprenez notre émotion. Mtetezi alikala après kwenda pale ku barrière, alikala anapakia pale, iko anachunga benye anatuma, alibakia na 5 personnes, batoto batano ba militaire bake batano ndio alibakia nabo pale. Après kundi inayoongozwa na Brown ya CNPSC inayoongozwa na Brown, kwa sababu hatuna ma groupe ethnique mu Sud Kivu aseme huyu ni wa kabila fulani, bali tuko na ma coalition armée. Sasa balikuwa bakafika pale ku barrière, banakamata kamba banashusha mara moja. Batoto benye balikuwa pale ku barrière akabambia, mwe mnaweza kuya kushusha kamba aye alikuwa kivile na hapa kuku mkubwa, mwende msalimia mkubwa Brown. Batoto bakawai bakaenda kumwambia mtetezi, mzee Brown ule simujuaki, hata nenda tusalimiane. Brown kamanda wa CNPSC ya Kutumba, kama alikuwa na mission ye kushuka mugari juu akiwa salimiane, mara moya anapiga kofi kwa jenerali mtetezi. Jenerali mtetezi anasema, wewe unaweza nipiga mie kofi? Akamkogota akampiga kofi mbili. Baada ya kumpiga kofi mbili, mara moja bakafungula safe, balikuwa ba mingi. Mtetezi alikuwa na basoda batano tu. Hebu kufungula safe, bakapiga garde corps wa mtetezi ambaye anaitwa Ikimbi, mtoto akaanguka pale pale akafa. Masasi kaanza. Mtetezi wakakuwa pika mpiga masasi, masasi haikuingia, akatoka akaenda kamata arme yenye mtoto alikuwa nayo akaanza kujidefendre. Baada ya kujidefendre, mtu mmoja kwa watu wa mingi, masasi kamushia, njo bakakuya plus de 30 personnes, njo bakakuya kumu angusha mtetezi, kuanza kumupiga mawe, majiwe mukichwa. Majiwe njo ilimuua Lieutenant General Kibukila Mtetezi. Baada ya hapo batu bakaanza tuma audio ya mubaya akina Dola Kubwa na wengine ya kumchafua mtetezi. Huyu Dola Kubwa ni communicateur wa CNPSC. Leo hii ninavyoambia hapa bandugu yangu, après hapo hebu kumuua mzee, masasi ilianza lia sana. Basoda wale wenyewe walikuwa natumiwa kwenda Lweba kukuya bakiwa kuka kwa masasa mingi ni nini kuka kufika hivi wale wakawa wanaanza kubapiga masasa bakareculer. Après kureculer bakaenda kamata napo PKM, vita ikaanza kwanza kujibiana pale, ilikuwa ilisha kwa trop tard, mzee ashakufa. Ndio wale watu bakakimbia bakaenda Baraka, na leo bako Baraka pale Kuyepe, hapa Kuyepe ndio kwenye bako na bako bien sécurisé par des éléments de monsieur Yakutumba. Après avoir kumaliza makazi zao ile yenyewe balitumiwa ya kuya kuua mtetezi, tulitosha maiti hapo. Leo maiti iko inahifadhiwa vizuri. FPDC ML tunaita batu bote kwa amani, tunaambia matroupes yetu tumulie mzee wetu, tumuzike mzee. Objectif ya FPDC atuyawa yake hata siku moja kuchokoza kundi lingine. Objectif yetu ni adui, na tunajua tuko mu période ya opération. Mzee anaondoka, alituacha mu période ya opération. Tuko napigana na Munyarwanda mwenye anavamia nchi yetu, na tunaweza kutuma ujumbe kwa magroupes yote na wale ambao wanashajiona wa champion ma réseaux sociaux kutaka kuchafula jina Kibukila Tresor Mtetezi, waachie pale, kazi yao wameshamaliza, na waache tumuzike Kibukila kwa amani na tujenge amani, kuliko kuwa nasema maneno ya kutaka kuchafua Kibukila. Wanaita wa journaliste kuandika ma Twitter na ma Instagram na mingi na ma réseaux sociaux zote, aseme Kibukila alikuwa munjia kwenda kujiunga na M23, jambo ambalo ni uongo, jambo ambalo aliwezi kusikilika mu masikio ya mtoto wote wa espace ya Fizi Uvira, ule mwenye anajua Kibukila vizuri. Leo ba ali ya Red Tabara, jana ba ali ya Gumino ndio banakuya kumagari ase banaenda kugombola Kongo. Mwenye akili atajua nini nitaka kusema. Tuna exhorte batu bote benye bako na chafula jina ya Kibukila, mmesha mwangusha tembo, tembo imeanguka, Fizi imeingia mkilio, Uvira imeingia mkilio, Mwenga imeanguka mkilio, adui anafurahi, mumsaidia kazi. Mwache sasa tumuzike Kibukila kwa amani. Hii message mwipartage batu bote wapate kuipata kuhusu habari za uongo ambazo ziko na pita kuhusu kifo cha Kibukila. Niongea hapa mimi ndo msemaji wa General Kibukila Mtetezi. Tujenge amani, hatutaki fujo, hatutaki habari za uongo na kutaka kuchafua General Kibukila Mtetezi. Asante.